Vimetazamwa hivi.
Kama unataka kusummarize ungesema mambo ya Tabora. Ulipaswa kusema hivyo. Yale mambo ya Tabora yatakuwa yamefanyiwa kazi, mara vibali.
Wachezaji 8 hawajasajiliwa. Vibali havijalipiwa wachezaji 9, jumla mkija kujumlisha mna wachezaji 16 hawapo. Mara sijui kocha amefanya hiki, ameenda hii, hayupo kwenye timu, na timu ilikuwa na kocha pre-season.
Kuelekea kwenye msimu mpya na mapendekezo kadhaa ambayo kila mmoja kwa nafasi yake atayachukua wanaohitaji kufanya hivyo. Ningetamani hivi vitu vifanyike kuelekea kwenye msimu ujao, kwenye msimu huu ambao unaanza leo. Sitaki kuchambua sana, ila nitavielekeza tu kwa challenge ya msimu uliopita. Mosi ni waamuzi wenyewe. Waamuzi wenyewe. Sitaki kuzungumzia kamati ya waamuzi sijui ya kina nani. Waamuzi wenyewe wawe fair. Wajitahidi basi, kama hawawezi kuwaogopa mashabiki, wamuogope hata Mungu basi. Yaani kama hawawezi kuwaogopa mashabiki, wamuogope Mungu wao. Na wakumbuke kuna siku ya mwisho, siku ya hesabu, kila kitu kitahesabiwa. Na wawe waungwana wa nafsi zao kwenye msimu huu. Nawaombea hata kwa Mwenyezi Mungu waamuzi wamuogope Mungu kama hawawezi kuwaogopa mashabiki wanaolipa pesa zao kwa ajili ya kwenda uwanjani. Mosi. Pili, hizi timu ziwafundishe wachezaji namna ya kuzungumza na vyombo vya habari. Sio kila interview iwe inafahamika kwamba mchezaji atasema tu mwalimu alitupa hiki, tumefanyia kazi. Akifungwa anasema tutaenda kujipanga kwenye mchezo unaofuata. Waondoke huko wawe na uwezo wa kufanya mazungumzo yanayoeleweka ama mazungumzo technical na tactical. Lakini pia kwenye hizi media wawafundishe, kwenye hizi media team za timu husika wawafundishe wachezaji namna ya kujibrand na kuishi hiyo brand, kwa sababu kuna wachezaji ambao nilikuwa siku moja pale, nikitaja mkoa mtaijua timu. Nilikuwa kwenye mkoa fulani hivi, nikakutana na mchezaji baada ya mechi anatembea kwa miguu. Sio kutembea kwa miguu is not a big deal kwa sababu ni sehemu tu ya maisha ya kawaida, lakini unatembea kwa miguu kwenye eneo lipi? Ule uwanja upo karibu sana na stendi ya mabasi. Nimemkuta anatembea kwa miguu akiwa anaenda kupanda usafiri wa umma, alafu amebeba kibegi kile vilasket vile, amevaa na sare ya timu. Sasa nafikiri wachezaji, hata kama basi huna uwezo wa labda tuseme wa kurequest ama kufanyeje ama huna gari ama vipi, basi usivae sare ya timu kwenye maeneo ambayo yanaweza kaifanya timu ikapoteza ile hadhi ambayo inatakiwa. Yaani leo Lutengano, ukivaa t-shirt ya Bongo FM alafu kama umening'inia kwenye bomba, kuna namna watu wanao yes.
Unaishusha hadhi.
Sasa hicho ndo ninachojaribu kieleza. Hicho ni cha pili. Cha tatu, wachezaji pia wamuogope Mungu. Wachezaji pia wamuogope Mungu. Wacheze kwa uadilifu na kwa uaminifu. Narudia tena. Wachezaji pia wamuogope Mungu. Wacheze kwa uaminifu na kwa uadilifu. Hiyo sitaenda mbali sana. Ya tatu. Ya nne, kwenye hivi viwanja wasaidie kutengeneza miundombinu ya watu wenye ulemavu ama makundi maalum. Kwa mfano Maliwato Singida pale wametengeneza, Meja Jenerali Isamuhyo wametengeneza. Kuna baadhi ya viwanja siwezi kuvitaja hapa havina hiyo miundombinu ya kuwasaidia ndugu zetu wenye ulemavu. Hasa unajua dakika 90 ni nyingi, pressure za mpira, mtu amekunywa maji yake anataka kwenda juisi ya mabungo inataka kutoka mwilini, basi pawe na sehemu ambayo anaweza kapata ushirikiano na akaweza kusaidiwa. Lakini pia miundombinu ya walemavu, namna hata ya kwenda kutazama huo mpira wenyewe. Yaani tuwasaidie hawa watu wawe na uwezo wa kwenda kutazama mpira, kwa sababu kuna baadhi ya viwanja unajiuliza huyu akienda pale anakaa wapi? Sijui unanifahamu. Labda mimi nikuulize Lutengano, hivi pale Sokoine tu uwanja ulivyo pale, Ulishawahi kuwaza wale watu wanasaidiwaje? Watu wenye mahitaji maalum. Yaani mtu ana wheelchair lakini anatamani kwenda kutazama mpira. Nitawapa mfano mwepesi, mimi nimeuona Morocco. Pale yanapoishia mabenchi, unaona wanapokaa msalaba mwekundu. Yule mtu hana uwezo hata wa kwenda kusukumana na mtu. Unajua sababu ya kuweka huu uzio ni kwa ajili ya kuimarisha tu ulinzi. Sasa mle wanamokaa ma stewards, kwa wenzetu ndio wao wanaweka watu wenye mahitaji ya wheelchair na vitu vingine vya namna. Nafikiri bodi ya ligi wanaweza kawasaidia watu wenye ulemavu pia, wakawa wanapata hiyo enjoyment. Kwanza kumpandisha juu kule uwanja wa Mkapa, wakati wa kutoka ni heka heka pale mpaka aje afike chini, ni shughuli ni ya muda mrefu. Nafikiri wanayo nafasi ya kulifanyia kazi hilo, na natamani hiyo sio tu mpaka iwe bodi ya ligi. Wakati mwingine wanatumia tu common sense kwamba jamani, huyu mtu sinamuona, basi tumtumie jinsi alivyo. Cha mwisho, ndugu zangu ma stewards, mnafanya kazi nzuri sana. Stewards ni wale walinzi wa uwanjani kwa watu wengine. Mnafanya kazi nzuri sana, lakini nawapa challenge kuelekea kwenye msimu ujao. Ikiwezekana kama mtaiona inafaa, chukueni. Fanyeni kazi tu kwenye misingi ambayo, yani kuwa pale sio kwamba wewe ndo mbabe sana, ama sio kama wewe ndo unaweza kupigana, sijui sio kama wewe ndo una sauti kali. Wala ni kazi ambayo unapaswa tu kuwasaidia watu waingie uwanjani. Ndio maana umewekwa pale. Kazi yako ni kuhakikisha watu wanaingia uwanjani kwa njia smooth. Basi hawa watu wanapohitaji msaada wa maelekezo, elekeza. Sio mtu anakuta pale umekunja uso kama sura ya goti, afu kila saa wewe ni kufoka tu, wewe ni kufoka tu. Sitaki mtu hapa, sitaki mtu hapa, sitaki mtu hapa. Kwa nini usimsikilize? Kuna watu wengine wana mahitaji maalum. Nendeni mwasikilize, mfanye kama huduma, msiende kufanya kama purukushani. Yale mambo ya kukunjana mashati kila saa na baadhi ya watu si vitu ambavyo vina afya, na mnafukuza watu mpirani kama mtaendelea kufanya mambo ya namna hiyo. Hayo ni mapendekezo yangu kuelekea kwenye msimu ujao ambayo
Mechi za mwanzo za ligi huwa zinakuwa ngumu sana. Na zinakuwa ngumu kwa sababu pia watu wanakuwa na hofu, wana wasiwasi, ikitokea tumepoteza mechi ya kwanza ya ligi itakuwaje, ndio tutaanza kusemwa hapa. Kwa sababu mchukue mfano Dodoma Jiji, baada ya leo ana mechi tena Jumapili ugenini dhidi ya Tabora. Kwa hiyo unaweza ukaona mazingira ya kawaida yanakuonyesha timu zetu hizi bado zina namna ambavyo mechi za mwanzo za ligi zinakuwa ngumu kwao. Na isivyo bahati unakuta timu nyingi hazijapata mechi za kimashindano za kujipima ambazo zingeweza kuwapa tafsiri ya kikosi chao.
Ndio.
Unaona mfano Singida Black Stars, zile mechi za kirafiki za kimashindano ambazo wamezipata za kombe la Kagame, zile ni mechi ambazo zimewasaidia kwa kiasi kikubwa sana Singida Black Stars.
Ndio.
Wamejiona timu yao ikoje, wamejiona timu yao inahitaji nini, timu yao inatakiwa iache vitu gani. Wameona. Kwa sababu kiuhalisia ni mechi ambazo kweli zilikuwa za kirafiki, lakini zilikuwa zina ushindani ndani yake kwa sababu ilikuwa ni mashindano. Lakini leo hii ukichukua hizi timu ambazo zinakuja kwenye ligi hazijapata nafasi za mechi za ushindani za kirafiki, kuna namna, kuna baadhi ya vitu watakuwa wanavifanya hizi siku za mwanzo, unaweza ukawa unaona kama vituko hivi, lakini ndio watu wako uwanjani. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri story making leo itakuwa ni nani anaenda kufunga goli la kwanza la kufungua pazia la ligi kuu, kwa sababu kiuhalisia rekodi ngumu kuvunjwa ni ile ambayo unakuwa wa kwanza kufunga goli kwenye huo msimu ambao umeanza, na ni advantage kwa nyie ambao mnaanza, maanake anayefunga ndo anapata nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi naona mechi zinaweza kwenda kuwa 50-50 leo, lakini naamini ni kipindi kigumu kwa wachezaji kwa sababu ligi ndio inarejea, wana muda mrefu hawajacheza mechi ambazo ukifungwa wanaangusha alama, then leo wanaenda kucheza mechi za kutafuta point. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa timu nyingi zikawa ziko kwenye tahadhari kubwa.
Sawa, tutakuja kuzungumzia pia mchezo wa Wagosi wa Kaya, lakini kwa sasa twende kwa Vodacom. Tukirejea tunaendelea na taarifa za kimichezo.
Zaidi ya mawasiliano, tumekuwa pamoja.
Mama, nipo njiani naja.
Tulikuunganisha na uwapendao katika nyakati zote muhimu.
Bosi, faili zote nimezituma kwa email.
Hadi kazini tulikuunganisha na dunia.
Mjukuu wangu,
Asante, nimepokea muamala.
Kupitia uzinduzi wa M-Pesa, uliweza kutuma na kupokea pesa kwa urahisi. Ulipokuwa na mradi wa kujiendeleza, Songesha ilikuwa suluhu yako. Leo Tanzania inapaa kwenye teknolojia, biashara, vipaji na kelele za uwanjani. Vodacom, miaka 25 ya kuwaunganisha Watanzania. Tupo nawe tena na tena.
Vodacom, pamoja tunaweza.
Asante kwa Vodacom. Vodacom wanakuambia ili uwe mjanja mjini lazima utumie Vodacom, kwa sababu Vodacom ndio